Hello, karibu endelee kujifunza, na hapa tutafanya mapitio ya maoni ya wachangiaji katika swali lililokuwa linauliza ni kipi muhimu kwa binadamu au kipi binadamu anahitaji kwanza kati ya gari na nyumba. Swali lilikuwa linasema hivi. Swali lilikuwa linauliza hivi: what does a human being need first? Is it a car or a house? What does a human being need first? Is it a car or a house? Ambayo inamaanisha ni nini binadamu anahitaji kwanza, au ni kipi binadamu anahitaji kwanza, au ni kitu gani binadamu anahitaji kwanza au huhitaji kwanza, ni gari au nyumba? Hapa kuna majibu, kuna jumla ya majibu 8 ya wachangiaji tofauti tofauti waliosema ni kipi muhimu zaidi. Kwa kuna baadhi walisema gari, kuna waliosema nyumba. Kwa hiyo tuangalie mchango mmoja baada ya mwingine ambao ulitolewa kwa Kiingereza, lakini hapa nitakuwa nafafanua pia kwa Kiswahili, na hii itakusaidia kujifunza vitu kadhaa yumkini ambavyo hauvifahamu katika michango hii ambayo ilitolewa. Number 1, you need a house first. You need a house first inamaanisha unahitaji nyumba kwanza, because it is very good for the future. It is very good for the future inamaanisha ni nzuri sana kwa ajili ya wakati ujao, au ni nzuri sana kwa wakati ujao. Kwa pamoja inakuwa you need a house first because it is very good for the future. Unahitaji nyumba kwanza kwa sababu au kwa kuwa ni nzuri sana kwa ajili ya wakati ujao, au ni nzuri sana kwa wakati ujao. Mchango wa pili ni huu hapa. Mchango wa pili ni huu hapa. I would like to have a very nice house. I would like to have a very nice house inamaanisha ningependa kuwa na nyumba nzuri sana. I would like to have a very nice house. Ningependa kuwa na nyumba nzuri sana. God bless me. God bless me inamaanisha Mungu nibariki. God bless me. Kwa hiyo mchangiaji huyu alisema yafuatayo kwa ujumla: I would like to have a very nice house. God bless me. Ningependa kuwa na nyumba nzuri sana. Mungu nibariki, ambaye sasa anamaanisha kwamba nyumba kwake ni muhimu zaidi ya gari. Mchangiaji wa tatu alisema yafuatayo. Mchango wa tatu ni huu hapa. We should have a house first. Tunatakiwa kuwa na nyumba kwanza. We should have a house first because, ambayo inamaanisha kwa sababu, a house is necessary to everyone. A house is necessary to everyone inamaanisha nyumba ni muhimu kwa kila mmoja, au nyumba ni muhimu kwa kila mtu. Kwa ujumla, we should have a house first because a house is necessary to everyone. Tunatakiwa kuwa na nyumba kwanza kwa sababu nyumba ni muhimu kwa kila mmoja. Mchangiaji wa nne alisema yafuatayo. We should have a house first. Amerudia pia, tunatakiwa kuwa na nyumba kwanza. We should have a house first because, inamaanisha kwa sababu, with a house, with a house ni sana kusema pamoja na nyumba au kwa kutumia nyumba, you can do anything you want. You can do anything you want inamaanisha unaweza kufanya chochote unachotaka, au unaweza kufanya chochote utakacho, au unaweza kufanya lolote utakalo. Kwa tukianzia hapa mpaka hapa mpaka hapa hivi tunapata we should have a house first because with a house you can do anything you want. Tunatakiwa kuwa na nyumba kwanza kwa sababu kwa kutumia nyumba au kwa sababu pamoja na nyumba unaweza kufanya chochote unachotaka au unaweza kufanya lolote utakalo. Kwa kuendelea, and even, and even inamaanisha na hata, sleep in it, lala ndani yake, lakini kwa sababu inatokana na we, manake tukiunganisha na sleep in it ni sana kusema na kulala ndani yake. Kwa hiyo and even sleep in it, na hata kulala ndani yake. Ambapo hapa pia tukiunganisha tunapata we should have a house first because with a house you can do anything you want and even sleep in it. Tunatakiwa kuwa na nyumba kwanza kwa sababu pamoja na nyumba, kwa kutumia nyumba unaweza kufanya lolote utakalo na hata kulala ndani yake. But with a car, you can't do a lot. But inamaanisha lakini, with a car, pamoja na gari au kwa kutumia gari, you can't do a lot. You can't do a lot inamaanisha hauwezi kufanya mengi au hauwezi kufanya vingi. Kwa ujumla tunapata we should have a house first because with a house you can do anything you want and even sleep in it, but with a car you can't do a lot. Tunatakiwa kuwa na nyumba kwanza kwa sababu pamoja na nyumba unaweza ukafanya chochote utakacho au unaweza kufanya lolote utakalo na hata kulala ndani yake, lakini pamoja na gari hauwezi kufanya mengi au hauwezi kufanya vingi. Mchango wa tano ni huu hapa. Number 5. A human being needs a house first. A human being needs a house first. Inayomaanisha binadamu anahitaji nyumba kwanza au binadamu huhitaji nyumba kwanza. Because, kwa sababu, with a house you can make money. With a house you can make money. Pamoja na nyumba au kwa kutumia nyumba unaweza kutengeneza pesa. With a house you can make money. Also, inamaanisha pia, you can live in the house with your family. You can live in the house with your family inamaanisha unaweza kuishi ndani ya nyumba au kwenye nyumba au katika nyumba pamoja na familia yako. Also, you can live in the house with your family. Pia unaweza kuishi kwenye nyumba pamoja na familia yako. With a car you can make money. With a car you can make money. Kwa kutumia gari unaweza kutengeneza pesa au pamoja na gari unaweza kutengeneza pesa. But not live in it. But not live in it inamaanisha lakini si kuishi ndani yake. Kwa hiyo with a car you can make money but not live in it inamaanisha kwa kutumia gari unaweza kutengeneza pesa lakini si kuishi ndani yake, but not live in it. So, kwa hiyo au hivyo, for me, kwangu mimi, for me au kwa mimi. So for me, hivyo kwa mimi, a house is number one. A house is number one inamaanisha nyumba ni nambari moja au nyumba ni namba moja. So for me a house is number one. Hivyo kwa mimi au kwangu mimi nyumba ni nambari moja. God help me. God help me inamaanisha Mungu nisaidie. Kwa hiyo mchangiaji huyu tukisoma maelezo yote aliyotoa tutapata kitu kifuatacho. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho tunapata a human being needs a house first because with a house you can make money. Also, you can live in the house with your family. With a car you can make money but not live in it. So for me, a house is number one. God help me. Inayomaanisha binadamu huhitaji nyumba kwanza kwa sababu kwa kutumia nyumba unaweza kutengeneza pesa. Pia unaweza ukaishi kwenye nyumba pamoja na familia yako. Kwa kutumia gari unaweza kutengeneza pesa lakini hauwezi kuishi ndani yake. Hivyo kwa mimi nyumba ni namba moja. Mungu nisaidie. Twende kwa mchangiaji mwingine number 6 au nambari 6. Mchangiaji namba 6 alisema yafuatayo. Both are important. Both are important inamaanisha yote mawili ni muhimu au vyote viwili ni muhimu. Both are important. But, lakini, a house is more important. A house is more important inamaanisha nyumba ni muhimu zaidi. Kwa tukianzia hapo mwanzo mpaka hapa tunapata both are important but a house is more important. Yote mawili ni muhimu au vyote viwili ni muhimu lakini nyumba ni muhimu zaidi au ila nyumba ni muhimu zaidi. Tuangalie sababu hapa. Because, kwa sababu au kwa kuwa, if you have a car, ambayo inamaanisha ikiwa una gari au kama una gari, and then, ambayo inamaanisha na kisha au na halafu, you don't have a house. You don't have a house inamaanisha hauna nyumba. It Means that, it means that inamaanisha kuwa, it means that inamaanisha kuwa au ina maana kwamba, it means that inamaanisha kuwa au ina maana kwamba you don't have a place to live. You don't have a place to live inamaanisha hauna mahali pa kuishi, au wengine wanasema hauna mahala pa kuishi, wengine wanasema pia hauna sehemu ya kuishi. You don't have a place to live. Nor sleep. Nor sleep inamaanisha wala kulala. Kwa hiyo tukianzia hapa mpaka hapa tunapata kitu kifuatacho. It means that you don't have a place to live nor sleep. Inamaanisha kuwa au ina maana kwamba hauna mahali pa kulala wala hauna mahali pa kuishi wala kulala. Inamaanisha kuwa au inamaanisha kwamba hauna mahali au mahala pa kuishi wala kulala. Tukiendelea tunapata yafuatayo. So, kwa hiyo au hivyo, for me, kwa mimi au kwangu mimi, I think that inamaanisha ninadhani kuwa au ninafikiri kuwa au ninadhani kwamba a house is the first need. A house is the first need inamaanisha nyumba ni hitaji la kwanza. A house is the first need for a human. For a human inamaanisha kwa binadamu au kwa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu unaweza ukatumia human au human being. A human au a human being, yote mawili yanamaanisha mwanadamu au binadamu. Kwa hiyo kwa mchangiaji huyu tukianzia mwanzo mpaka mwisho tunapata kitu kifuatacho. Both are important, but a house is more important because if you have a car and then you don't have a house, it means that you don't have a place to live nor sleep. So for me, I think that a house is the first need for a human. Kwa Kiswahili, vyote viwili ni muhimu, lakini nyumba ni muhimu zaidi kwa sababu kama una gari na kisha au na halafu hauna nyumba, inamaanisha kuwa hauna mahali pa kuishi wala kulala. Hivyo kwa mimi ninadhani kuwa au ninafikiri kwamba nyumba ni hitaji la kwanza kwa mwanadamu au nyumba ni hitaji la kwanza kwa binadamu. Twende mchangiaji wa saba aliyesema yafuatayo. Number 7. A house is very important. A house is very important inamaanisha nyumba ni muhimu sana. Because, kwa sababu au kwa kuwa, if you don't have a house, ambayo inamaanisha ikiwa hauna nyumba au kama hauna nyumba, if you do not have a house, ambapo ukifupisha haya utapata don't. Kwa hiyo if you do not have a house au if you don't have a house, you will have nowhere to live. You will have nowhere to live inamaanisha hautakuwa na mahali pa kuishi au hautakuwa na sehemu ya kuishi. And park your car. And park your car inamaanisha na kupaki gari lako au na kuegesha gari lako. So, a house first, hivyo nyumba kwanza, a car later, gari baadaye. So, a house first, a car later. Hivyo nyumba kwanza, gari baadaye. Mchango mzima unakuwa a house is very important, but if you do not have a house, you will have, nitarudia tena, a house is very important because if you do not have a house, you will have nowhere to live and park your car. So a house first, a car later. Nyumba ni muhimu sana kwa sababu ikiwa hauna nyumba, hautakuwa na mahali pa kuishi na kuegesha gari lako. Hivyo nyumba kwanza, gari baadaye. Twende kwa mchangiaji wa mwisho aliyesema yafuatayo. Number 8. First a car. Kwanza gari. First a car. Kwanza gari. A car can be used as a transport means. A car can be used As a transport means inamaanisha gari linaweza kutumika kama chombo cha usafiri au kama nyenzo ya usafiri. A car can be used as a transport means. It can be used for business purposes. It can be used for business purposes inamaanisha linaweza kutumika kwa makusudi ya kibiashara. It can be used for business purposes. Inaweza kutumika kwa makusudi ya kibiashara au kwa mahitaji ya kibiashara, au wengine wanaweza kusema pia kwa malengo ya kibiashara. It can be used for business purposes. For example, inamaanisha kwa mfano. For example, taxi services. For example, kwa mfano taxi services. Taxi services inamaanisha huduma za taxi. Tukianzia mwanzo hapa mpaka hapa tutapata first, a car. A car can be used as a transport means. It can be used for business purposes. For example, taxi services. Kwanza gari. Gari linaweza kutumika kama nyenzo ya usafiri au kama njia ya usafiri au kama chombo cha usafiri. It can be used for business purposes. Inaweza kutumika kwa makusudi ya kibiashara, kwa mfano huduma za taxi. The costs of managing a car. The costs of managing a car inamaanisha gharama au gharama za kusimamia gari au za kuendesha gari au za kumudu gari are less than manake ni pungufu ya those of a house, ni pungufu ya zile za nyumba. Kwa hiyo hapa mpaka mwisho tunapata the costs of managing a car are less than those of a house. Gharama za kumudu au kusimamia au kuendesha gari ni pungufu ya zile za nyumba. Manake nyumba gharama zake za kuimudu au kuiendesha au kuisimamia ni kubwa kuliko za gari. Huyu aliyesema gari kwanza, manake kuwa na gari ni inakuchukua gharama nafuu kuliko kuwa na nyumba. Kwa hiyo mchango mzima huu wa 8, kwa kumalizia, mchango mzima wa namba 8 unakuwa hivi. First, a car. A car can be used as a transport means. It can be used for business purposes, for example, taxi services. The costs of managing a car are less than those of a house. Kwanza gari. Gari inaweza kutumika kama chombo cha usafiri. Linaweza kutumika kwa makusudi ya kibiashara, kwa mfano huduma za teksi. Gharama za kusimamia au kumudu gari ni pungufu ya zile za nyumba. Baada ya kuona tafsiri zote za Kiswahili kwa kila mchango, nitaanza tena mwanzo mpaka mwisho nikisoma kwa Kiingereza tu ili uone kama unaweza kukumbuka kile ambacho nimekisema. Na pia utaona wapi ambapo umesahau ili ujue ufanye wapi marudio kwa umakini zaidi. What does a human being need first? Is it a car or a house? Number 1, you need a house first because it is very good for the future. Number 2, I would like to have a very nice house. God bless me. Number 3, we should have a house first because a house is necessary to everyone. Number 4, we should have a house first because with a house you can do anything you want and even sleep in it. But with a car, you can't do a lot. Number 5, a human being needs a house first because with a house you can make money. Also, you can live in the house with your family. With a car, you can make money but not live in it. So for me, a house is number 1. God help me. Number 6, both are important, but a house is more important because if you have a car and then you don't have a house, it means that you don't have a place to live nor sleep. So for me, I think that a house is the first need for a human. Number 7, a house is very important because if you do not have a house, you'll have nowhere to live and park your car. So A house first, a car later. Number 8. First, a car. A car can be used as a transport means. It can be used for business purposes, for example, taxi services. The costs of managing a car are less than those of a house.